Ndo yalo chochea kukumbuka na kulilia.
Kukumbukana na kulilia, ni kweli ngependa we kunirudia.
Okay, we got Mandojo and Domokaya.
Yeah.
Yeah baba.
Eh baba,
Tuanzie hapo hapo kwenye ye baba, makaka zangu Mandojo na Domokaya.
Nani?
Unajua hii ilikuwa ni slogan yenu back in the days.
Baba.
Lakini kuna mdogo wenu kwenye game ya Bongo Flava.
kwa nini? Ngoja kwanza, kwa nini unasema ilikuwa?
Yeah.
Yaani ina maana tumenyang'anywa au?
Yeah, no. Yaani najaribu kutaka kuweka sawa kwamba ni ya kwenu toka kipindi hiko yani.
Hapo ewa.
Ewa.
Lakini kuna mdogo wenu msanii wa Bongo Flava Ali Kiba anaitumia.
Anaitumia.
Mlifeel vipi toka mara ya kwanza mlivyoona anaitumia? Ye baba.
Baba, sisi kiukweli tulisikia tu, unajua kwa sababu hatukuwasiliana naye, yeye Ali Kiba hakututafuta sisi. Lakini sisi tulisikia tu kwenye nyimbo yake ya kwanza tukajua labda akapiga tu baba, kwa sababu Ali si mdogo wetu bwana.
Bana Yeah, sure.
Unajua, lakini tukasikia anaendelea nayo. Kwa hiyo tukajua labda atatufuata na kutuambia chochote, lakini haktufuata. Unajua yule mdogo wetu. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba inakuwaje tena na kati sisi tupo.
Mhm.
Sisi tunaijua yake na kila mtu anaijua ile ya kwake ile yo
Very true. Yeah, sasa ye baba vipi tena?
ile yake ile mimi sina matatizo na ile.
Yeah, very true.
Aha.
Ila baba ya Dix man.
Ah, ile hatari ile. Hiyo noma. Yaani hiyo ulikuwa ukitaja tu Mandojo na Domokaya huyo hapo.
Miaka 800.
Mimi nakumbuka kuliko kuna mashindano nilikuwa mdogo mdogo, ilikuwa ni kumtafuta Mkalo Rhymes. Ile ambayo mshindi wa kwanza alikuwa Fandesele, alafu wa pili mkawanyie, akawa Inspector, wa tatu mkawanyie.
Yes. Wa pili inspector, watatu sisi. Yeah.
Oya, hiyo nyie mnakuwa washindi watatu, kuna watu hawakukubali.
Kabisa kabisa watu walikuwa wanajua
Kwa nini sasa?
Kwa sababu gani?
mmechukua ndinga.
Watu oya, watu hao ndio walikuwa na deserve yani ile huyu kashanielewa hapo kibingwa. Yaani ulikuwa ugomvi, ilikuwa Diamond Jibril.
Baba. Kabisa. Kabisa.
Vurugu jamaa vipi eh? Huyo alikuwa Ndiga lawana huyu alikuwa mdogo.
Ndinga lawana, ndinga lawana.
Hiyo mimi natoloshwa na manko zangu hiyo.
Walikuwa
Kama huyu alikuwa labda darasa la kwanza B au
Sawa, mnanionea sawa.
Hivi ilikuwa mwaka 2000 na ilikuwa
au la kwanza hii
la kwanza A.
2000 na ngapi?
ile ilikuwa hapo
Na 5 na 4 hivi.
14.
2004, kitu kama
Na 4 sali ulikuwa.
Darasa wanne.
Asante.
Aya.
kubwa.
Hapo kaka zako alichukua zawadi, mshindi wa tatu ilikuwa kama milioni 3 sio 2 hivi.
Ndio kitu kama huko.
Mkwanja mrefu ulikuwa kipindi hiko.
Ah, bana we, milioni 3 2 haikuwa hivyo kweli bana, tulichukua milioni 3 kweli mimi?
Mshindi wa tatu ilikuwa sio milioni 3 ile. Au moja sio
Hapana.
Milioni na nusu sijui kitu kama yani umo
ilikuwa umo
Umo
hela
umo.
sawa sawa,
Enzi hizo nyingi.
Wewe ilikuwa mkwanja mrefu. Mimi mpaka sasa hivi mimi nataka kufahamu, okay, hii Mandojo ilitoka wapi na Domokaya ilitoka wapi?
mpaka sasa hivi nyingi.
Ndio majina halisi ama yalitoka toka wapi?
Mandojo sio jina langu halisi. Mimi jina langu halisi naitwa Joseph Francis Michael. Ili Mandojo ni jina la utani tu lilitokea shuleni kipindi nasoma kitambo, yani wakati niko darasa la kwanza la pili ile.
Okay. Okay. Okay.
Nilikuwa napiga mdundo moja wa Laizoni, unajua Laizoni zile?
Mm.
Sasa ndio nilikuwa nadunda afu nadunda nalo skuli.
Zile viatu fulani.
Kwa hiyo ilikuwa imeandikwa Dojo ya Laizoni, unajua? Kwa hiyo wakawa wananitania design, unajua skuli mdogo afu na Laizoni mkubwa nadunda ni.
Yeah.
Kwa hiyo ndio likashika Dojo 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 mpaka leo yani hivyo.
Mhm.
Mpaka sasa hivi
Mhm.
Baba.
imepita kabisa.
Baba.
Na Domokaya.
Mimi nilipata kukutana na Domokaya niko form 2, sababu kabla ya hapo nilikuwa ni Precious Juma Nkoma.
Okay. Juma Nkoma.
So Domokaya ilitokea nilikuwa form 2 kwenye somo la Kiswahili, nilisikia nikajua maana ya lile neno, nikapenda maana ya kwamba Domokaya ni mtu anaongea sana, na mimi nilihisi ni mtu anaongea sana kwenye lyrics, maana sio mazungumzo labda yale ya kuongea ongea tu kama.
Ukalipenda ya.
So nikasema hata nikiulizwa siku moja bana, kwa nini unajiita Domokaya, nitasema naongea sana kwenye lyrics zangu.
Yeah. Okay.
Okay.
Yeah.
Mnafanya kazi lakini mmekuwa zaidi ya ndugu toka ambapo tunasema sisi tuko wadogo mpaka sasa hivi nikiwaona naona kuna udugu yani kati yenu. Mlikutana kutana vipi? Kidogo mtupe story kabla hatujaja sasa hivi ili tuwanufaisha watoto wa zamani kidogo.
Sisi tulikutania Arusha. Mimi na Domokaya tulikutania Arusha.
Okay.
Nilikuwa naishi kwa kakaangu kipindi hiyo, na Domokaya alikuwa kipindi hiyo anasoma naye, tulikuwa tunaishi na rafiki yake Domokaya kipindi hicho.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo Domo alikuwa anakuja pale maskani kwa rafiki yake, lakini alikuwa ananikuta mimi tayari pale na magita na nini, na kipindi hiyo naye Domo anachana, unajua.
Yeah. Anachana ya.
Kwa hiyo pale ndo tulipoanza kukutana, au sio? Automatically tu tukajikuta tunaelewana na chemistry yetu ikawa yani imeungana vizuri sana. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo Mandojo na Domokaya ikaanza.
Okay.
Alafu unajua double D hiyo maana yake huku dojo domo.
Baba D
Yaani mpaka
Alafu mko fiti sana, mnafanya mazoezi.
Dojo Domo.
Nimemuona hapa Domokaya na Nakos kabisa.
Baba
Kibabu cha zamani kidogo legend, lakini umeona katika
tuko vizuri.
hivi, kwa nini?
ngumi yake.
Hebu nikuulize, una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi
Kwa nini unaniita mimi babu
Sema.
mimi nimekuta anko kwangu, mimi nakutania babu kimziki kidogo.
yani?
Sio kiumri.
Babu wa muziki anaweza kawa labda King Kiki au kina nini sasa.
Kibongo flavor, kibongo flavor kwa watoto kina Mario, ukiwaweka na
Hao ni wadogo lakini
Madogo
Domokaya unasemaje?
sio watoto wadogo, maanake nao wao wana magirlfriend, wanawake, wana nini, sasa hao ni wadogo.
Eh? Ya.
Wana watoto.
Lakini okay, tukizungumzia kidogo nyinyi ni maanko zetu, lakini tutoke kwenye ubabu, tutoke kwenye masiani, ni maanko zetu, lakini naona mko katika, yani nikisimama mimi na Domokaya kama tuko age moja.
Yes, yes. Yeah.
Yaani mule mule.
Yeah.
Mule mule. Ndio maana nataka kusema mnafanya mazoezi.
Yeah.
Ya asili, unajua mwili uko kama gari. Unajua ukijitunza utakuwa fresh tu automatically. Unafanya mazoezi, unakula vizuri, unalala mapema, unajijali, yani unajua unaacha mambo yale ambayo yanakufanya wewe uzeeke kabla ya muda umri wako.
Yeah. Yeah, very true.
Kwa sababu kweli ukiangalia tuna wadogo zetu sisi sasa hivi washakuwa wababu.
Kweli, very true. Hey!
Ukimwangalia mdogo wako, yani alikuwa mdogo lakini sasa hivi ukimweka na wewe, yani yeye anaonekana brother kweli, yani unaweza kumsalimia.
Kia hapo kitambi iko hapo.
Kwa hiyo siri ni hiyo tu, kujitunza tu mtu mwenyewe na kujijali na kujijua thamani yako basi.
Okay. Sawa.
All right, my brother zangu. Si ndio hivyo?
Maanko wako wewe.
Ya, wacha mjomba.
Mbona mpe, hebu mpe uhuru bana.
Mjomba, huyu mjomba.
Hebu kuwa na amani. Sema majina sasa, sema Mandojo na Domokaya.
Sawa kaka zako. Yeah.
Mandojo, mara mmeniambia mtoto alikuwa sijui nini, alikuwa fanya nini,
Anakuchanganya huyo.
Haya.
mafanya nini.
Mjomba Domokaya.
Haya, Mandojo na Domokaya, tuanzie hapa.
Yeah, yes.
Mziki wetu sasa hivi wa Bongo Flava unavuka boda, kwa maana yani umefika level za kimataifa.
Ndio.
Na sababu inayosababisha ufike level za kimataifa ni mitandao ya kijamii. Hapa naizungumzia Instagram, Twitter na vitu kaa hizo.
Ndio.
Sasa lakini Mandojo na Domokaya yenyewe mmeonekana kwenye mitandao ya kijamii kama mko nyuma hivi.
Sasa
Kabisa.
Hamuamini kwenye mitandao ama inakuwaje?
si ndio tunaanza kuja mbele kama hivi, maanake kwa sasa hivi kwambie kama unafahamu Mandojo kaachia ngoma yake mpya inaitwa Cheche audio, na mimi nimeachia ngoma yangu inaitwa Digala audio. So ni mwanzo, kwa sababu kweli tulikuwa hatufahamu hivi vitu, lakini sasa hivi tunajua advantages zake, tunajua faida zake za kutosha.
Yeah.
So tumepanga mkakati wa kufungua channel ya pamoja kwanza ya YouTube, kwa sababu tumeishi pia, tumeshaambiwa maslahi yake, tunaelewa kidogo, hata kama sio sana, lakini tutajua humo humo.
Safi. Yapo mo.
So tutafungua kwa sababu huwa na account yake ya Instagram ambayo anatumia Mandojo Official.
Baba.
Mimi ninayo yangu ya Domokaya TZ. Although mwanzo mtu hata mtu ana follow anasema atakuwa ndio yeye kweli, kitambo kicheki followers,
Ndio yeye kweli.
Yeah.
labda
Kweli
Unaona followers buku jelo.
unakuta followers ni wachache, sio? Kwa sababu kumbe sisi ndo kwanza tunaanza, ndo kwanza tunaanza kujua hivi vitu.
Yeah, very true.
So waendelee kutufollow, waendelee kujua updates zetu na nini. Kwa hiyo tunajaribu kupambana katika hicho kitu kwa sasa, kuingia huko au vipi, kuuza nyimbo zetu kwa njia ya mtandao, kufungua channel ya pamoja kama Mandojo na Domokaya, ili chochote ambacho tutakuwa tunakiweka kwa sasa au kuachia ngoma mpya na nini, watu watapata details humo.
All right.
Yes.
Na unajua Sali, kitu kizuri ni kwamba Mandojo Mandojo, Domokaya Domokaya, toka wafanye aina ya muziki ambao wanaofanya na kipindi kile ambapo kidogo alikuwa amekaa kimya, hakuna mtu ambaye katokea anachana kama Domokaya na anaimba kama Mandojo.
Kabisa.
Si ulinikataa jana, vipi unikubali leo?
Domokaya. Umesikia uchanaji huo?
Labda kwa kidogo nimepata maendeleo.
Maendeleo.
Kikupa kisogo maisha yangu geuze video. Usimpenda kaja sakapanda down na cheo. Ondokana nikujibu nionekane sina upeo. Unafoka foka kamfokee nyumbani mkeo.
Oh yo.
Umesikia uchanaji wako? Umesikia aina uchanaji? Hebu nitajie, kuna mtu ashafika ala flavor hiyo, ala ladha hiyo.
Hapana.
Kankamulia maji ya machungwa na kiu koma.
Yeah.
Kitambo hiyo yani hiyo, au sio bwana?
Viswahili tu. Yes.
Baba.
Alafu ile energy yao mimi nimebahatika. By the way nimeona show mbili tatu, bado wana energy ile ile yani.
Show gani kwa mfano uliona?
Nimeona kuna show moja ilikuwa ilifanyika Tabata.
Yeah, sure.
Show fulani hivi alikuwepo Juma Nature, mlikuwepo nyie.
Oh, sawa sawa
Yeah, sure.
Umeona bana eh?
sawa sawa.
Na niliona ule moto.
Kiroboto pale alita Madigala bana, wanangu njoeni, wanangu wako wapi, wanangu njoeni. Tukasema poa, sababu unajua sisi wakati tunaanza safari yetu ya music pia Juma Nature ana nafasi yake kwa sehemu moja, kwa sababu ni mtu ambaye alimwambia P-Funk wasikilize hawa.
Yeah.
Muda ambao sisi tunahitaji kumuona P-Funk, tunahitaji atusikilize na nini, unajua tuna shauku la kufanya kitu atuone.
Wana kitu hawa.
So aliplay part kubwa kwenye safari yetu ya music.
Safi.
So anaposema bwana njoeni Mandojo Domokaya, njoeni wanangu, tunaona ya Kiroboto tena bana, ngoma ngumu yetu.
Safi.
Panda zamana show ilikopona vibe ile.
Baba.
Hatari hiyo. Oya. Sali mimi nasikia ile Mandojo na Domokaya anakuja nikasa.
Ke baba.
Basi sijaona hapo muda mrefu, unajua kitambo. Kwa sababu ngoja nisikilizie mabrother wanakujaje?
Wana vipi?
Ah, Na unaona kama jana tu, kama ilikuwa jana tu. Mbona kama walikuwa jana tu? Afu ile umepiga kapela si nyimbo mbili watu bado wanataka.
Au nyinyi mmejifuadi nini mmetuai huku mbele mbele?
Baba.
Bwana bwana. Lakini kitu kizuri mimi nimefurahi kuona mmerudi tena, unajua.
Baba. Tuko pamoja, tuko
Yeah baba.
Kwa sababu kuna watu bado walikuwa na miss flavor, unajua, walikuwa wanashindwa kujua jinsi gani wanawapata.
pamoja.
Hasa kwa sababu sasa hivi kuna ma social network na vitu kama hivyo, ma Instagram, ma YouTube.
Yeah. Yeah, Domokaya TZ, wa follow pale account yangu ya Instagram,
Watu yeah.
Yes, na mimi Mandojo Official.
Mandojo Official.
Mandojo Official.
Yes.
Yes, kwa hiyo wapate kutufollow, waendelee kuwasiliana na kutoa mashauri kana wanavyoweza, kwa sababu mwisho wa siku tunajaribu kujenga.
Yeah.
Sababu tunajaribu kutoka tulipopale tulipoachia ile gap, sasa tunataka kuvuta tuendelee sasa, unaelewa eh?
Ndo maana yake. Iendelee. Ndo maana yake.
Yeah.
By the way, nimeona kuna clip JD alituma Instagram, anaimba ile ngoma yenu afu JD
Yeah.
Wanafiki nafiki watu wapakazia,
afyoto hapa kazia
Wao kuingilia
yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba ukiyasikiliza.
ya ni kama ya Simba
lazima taminia.
Yeah.
wanafiki watu wakupakazia
No, no, kwa kusingizia.
bana. Sasa nikaona na TD yuko pembeni kidogo, kuna project tuitarajie tena kati ya yenu na Jide?
Baba. Yeah, project. Yes, kuna project zipo na tayari tulishafanya recordings, tulishafanya mkono na dada, tulishafanya mkono na TID, kwa sababu kama sasa hivi sisi ni
Safi safi, mnyama mwenye
Ah, ngoma ngumu.
timu moja. Kwa hiyo kuna ngoma nzuri sana zinakuja.
Yeah.
Tayari tushaingia.
bana. Siku ya uzinduzi mnazindua hizo ngoma, msikose kutualika bwana, ndogo
Kwa hiyo watu wa baba.
Na
zangu.
Of course.
watuambie pia ni lini, maana mwaka ndo unaisha.
Of course. Nyie ndio watu wa kwanza kabisa kupata hizo details baba.
Muhimu sana tujue
Nyie ni
Of course.
kote.
Na sisi wenyewe tunahitaji hizi support zenu kwa sababu kama unavyosema watu wamekaa kimya muda mrefu, tunahitaji kuvunja ule ukimya.
watu muhimu sana. Baba. Yes.
Au vipi bana?
Mawe juu ya mawe, mawe juu ya mawe.
Sasa ni mawe, kwa sababu tusema tuongee sana itakuwa safi kama
Yeah.
Yeah.
yakiwa na kalubandika mawe, unajua?
Okay.
Bandika bandua mawe.
Nataka kufahamu kipindi ambacho mlikuwa kidogo mmeacha gap kwenye game, ndio mlikuwa mnaendelea kufanya muziki na mbisha zingine. Nini ambacho mliona kinapungua kwenye muziki wa Bongo Flava?
Yaani mziki wa Bongo Flava kiukweli kabisa umepungua test yake, ile test ya Bongo Flava. Unajua kiukweli ukiangalia Bongo Flava ile tulikuwa tunaipiga ile ilikuwa yenyewe ile ilikuwa haina kuiga sana ile.
Yeah.
Lakini unajua haina Nigeria wala yani ilikuwa ni Bongo Flava.
Haina Uniger, anamaanisha wa Nigeria sijui nini nini.
Ukisikiza Das Nundas
Ya kwetu kwetu.
Yeah.
unawasikia, ukisikiza Mandojo na Domokaya, ukisikiza wakina Professor wakina nani, ilikuwa kitu chetu. Lakini unajua mabadiliko kwa kitu chochote yanakuwepo.
Yeah.
Yeah, sure.
Sasa kwa hiyo hatuwezi kulaumu labda kwa nini sasa hivi na kwa hivyo, lakini kiukweli tu sasa hivi tumekuwa tumeikosa ile Bongo Flava yetu.
Okay.
Unajua kwa hiyo hata watu wageni huko nje wakisikiliza msanii wa Bongo anaanza kufikiria huyu Nigeria.
Yeah.
Kwa sababu hatuna ile ya kwetu, tumehamia kwenye za wenzetu zaidi.
Mtu anakaimbe kama R. Kelly wakati
Sasa inakuwa shida kidogo.
Unapoteza, unakuwa huna identity yako.
Dojo alikuwa na R&B yake. Yeah.
Unajua ile identity ndo kila kitu kwa mwanamuziki.
Yeah. Ndio kila kitu.
Okay, very true. Sasa turudi kwenye ngoma zenu mpya.
Yeah.
Maana tutoke kwenye uzamani sasa, turudi kwenye hizi project mpya.
Baba.
Au sio
Yeah baba.
Baba.
bana eh?
Yeah baba.
Ye baba, ye baba, ye baba, ye
Kwanza wazee wa hip hop banjo.
Moja.
baba.
Mwambia ndio waitwa wazee wa hip hop banjo, moja verse tatu, piga kodi mbili, tuachie moja.
Banjo moja, verse tatu, piga kodi mbili tu.
Okay, tukianza na ya kwako, Dojo. Ngoma inaitwaje hiyo?
Baba. Ngoma inaitwa Cheche.
Cheche.
Ngoma inaitwa Cheche, nimeifanya Sway Record.
Aha. Okay, Kinondoni pale.
Kino pale kuna mdogo wangu Sendo ndo kagusa gusa sana pale.
Humu ndani umezungumzia nini humu?
Kwanza nimefanya na Isha Mashauzi, ni Isha Mashauzi dada yetu yule.
Hatari hiyo.
Bana.
Hiyo hatari hatari humo unajua yani ameleta mashauzi humo ndani, ukisikia kuna mashauzi ya kutosha humo.
Atakuwa alikuletea sana mashauzi kwenye nyimbo.
Kwa hiyo humo kuna cheche cheche kweli.
Humu ndani kuna Cheche humo.
Unajua tumejaribu kwenda sasa na miziki yao wanayotaka.
Yeah.
Unajua sisi tunabadilika kama kinyongo.
Very true.
Umeona, kwa hiyo tuna uwezo kufiti popote. Kwa hiyo hiyo nilijaribu kuwaonyesha tu kwamba tunaweza tukakaa na tukapiga midundo yao ya kisasa na watu wakakata mauno wakafanyaje kama kawaida.
Yeah. Humu tunakaa
Ndio maana nikamchukua dada yangu tukamweka humo ndani, kwa sababu Isha wewe mwenyewe unapomjua mambo yake, makeke yake yanajulikana, bala lake zito.
Bala. Bala.
Baba, kitu cha cheche. Kwa hiyo ndio ifanyike. Nyimbo inahusisha tu ni unajua mambo ya kawaida, mambo ya mapenzi, mambo ya kufurahi, mambo ya nini.
Yeah.
Ni kitu cha kawaida kabisa.
Au sio?
Baba.
Domokaya, na wewe joint yako inaitwaje?
Hii joint inaitwa Digala.
Digala.
So joint ni wimbo mzuri sana.
Wimbo. Ya, wimbo mzuri. Digala kwa kumaanisha
Umefanyika. Digala kwanza ni neno ambalo mimi wakati nakuwa najua ni neno la mtaani, nasema Digala ni mtu fulani, unajua kama Gangwe au mtu fulani, unajua. Lakini kumbe maana halisi ya Digala nimekuja kukutana sasa na watu ambao wanajua zile maana, sio?
Digala ni mtu wale, kwa mfano kuna digala la mbao, si unaona wameshindwa tu kununua ule mzigo wote na pelekwaga digala sasa akosagi mtaji huyo.
Digala.
Kuna digala la stewi ambao wao unakuta labda sijui madini sijui rubi ameshindwa kununuliwa, huyo ndo anamaliza yani kwa digala pale nini imeisha, umeelewa eh?
Ya. Anamaliza ya.
So nyimbo inaongelea demu ambaye kampenda digala.
Kamzimikia Digala.
Kamzimikia digala, kaacha mabisho na nani wote nini.
Au sio?
Kashobokea ngoma ngumu.
Yeah.
Imefanyika pale Dream Booth, chini ya Sijamoka.
Okay. Sijamoka. Bana, right now tuzisikilize ngoma zote mbili. Tusikilize ngoma ya Mandojo na Domokaya, ni ngoma zao mpya. Baada ya kuzisikiliza tunaanza na ipi Fantastic? Cheche. Tunaanza na Cheche, tunakuja na Digala, alafu tukirudi kama una chochote cha kuwauliza, namba yetu ni 0677776644. Sikiliza joint mpya ya Mandojo na Domokaya. Yaani Mandojo inaitwa Cheche, Domokaya inaitwa Digala. Zisikilize right now, alafu tukirudi tupige mastori kibao.
Baba.
Shindo na kufunga mwaka 2019 kwa sababu vilio vilikuwa vingi sana na demand ilikuwa kubwa kwa watu kuweza kusikiliza. Kitu ambacho nimefurahia ni kuona jinsi gani ambavyo mabrother wamerudi katika mstari ambao watu wanataka game iwe hivyo. Ukimsikiliza humu ndani Domokaya, yani ile michano ambayo akatupia, yani kaenda sawa, yani na watoto jinsi ambavyo wanataka kidigala digala, unajua.
Kidigala. One in a million, one, sing one in a million, flow so superior, rhyme the talker straight kubwa kuriko.
Sasa je, hey,
I saw in the dangerous zone when I'm sleeping, my brain, the battle is on. The rap is at the core, where's the wake ringtone, adventure nzito, kashwaz nigga Total Recall.
awo,
That's the rigo, punda afu fike mzigo. Tabu nyingi nimepita, shida na matatizo za kupiga fasta dele za magoma
hey,
Magumashi.
shidida kikosa snitch tonye police wane nas the witness na evidence, commando kipenzi, na rekodi mazungumzo kwenye simu ni pekesi.
wo, hey,
Kuma unalia fla yangu kwako mateso, nashindwa kufuta machozi leo, sijatembea na leso. Hazina taifa nkifa fuvu tunze maonyesho.
Wow.
I'm the best MC that ever exist.
Yeah.
I'm so special.
hey.
All right.
Alafu nikimsikiliza kakaangu huku
Baba.
Kwenye Cheche.
Mandojo, akanipigia mdumange sio mdumange, mdumange sio mdumange ule, unajua.
Eti cheche hadi cheche, cheche. Hilo tumechanganya, unajua ladha zetu za Kiafrika zile, yani mdumange sio mdumange, mduala sio mduala, mchiriku sio lizombe sio lizombe, hatari hatari.
Lizombe sio lizombe, yani hatari.
Mimi mtanifa
Mimi nataka kufahamu kule mwisho kile kilugha ambacho umemalizia kwenye Cheche ni kilugha gani na ulikuwa unamaanisha nini? Yaani tuambie, si wengine hatujui vilugha.
Kule nimeongea Kikuria. Unajua mimi original yangu ni Mkuria. Alafu nasoma tange kia hemri kia mbate.
Musoma mra. Hao hatari.
Yaani
Wakikasirika kama mbali hao.
maana yake naomba chai na chapati. Tange kia hemri kia mbate.
Okay.
uwezi ukaamini, inaweza kuwa ndio hicho hicho anachokijua kwenye lugha.
Hamna lingine yoyote yani.
Hawezi kumwambia DJ tupigie ngoma tena kwa kilugha.
Kaotea kabisa, tunajua. Alafu mwisho kule nikasema abantu bane badaye kanisa nchinsiko bancherebo. Yaani watu wengine wanaenda kanisani siku wanazotaka
Unaona?
Wow.
wao.
Haifai.
Bwana huyu hapa anasema anaitwa Andrew, nipo Salasala Magengeni. Bwana, ngoma kali mno. Ngoma zenu kali mno, tuliwamisi sana Dojo na Domo, naomba namba zao. Afu yeye kaandika namba zake zote mbili. Bwana Andrew ana hasira, tutawapa wanetu bwana.
Baba. Alafu nataka nikuambie pale kitu kimoja uliposema kwamba wameamua kufunga mwaka na yani sisi hatujafunga mwaka ujue.
Mwambie
Yaani kwanza je
Bado hapo.
ndo kwanza tunaanza.
kuna yani sasa mimi nikwambiaje?
Yaani
Mbona unatuharakisha kufunga mwaka huu lakini
Bwana, kumbe kuna jiwe la pamoja hapo.
ndio la pamoja.
kuna mawe ujue yanakuja ambayo yani inabidi wategemee mengi hata kabla mwaka haujaisha pia, kwa
Yes.
Safi.
sababu vitu vingi vinaweza vikatokea hata wao wenyewe.
Safi sana.
Yaani surprises za kutosha, si ndio?
Au sio?
Yeah.
Safi sana. Kikubwa jamani, mabro wana akaunti mpya za Instagram.
Yeah.
Tunaomba turudie hilo zaidi hata mara tatu mara nne ili muweze kuwafuata,
Yes. Yeah.
Yeah.
Yes.
muwe nao karibu. Naomba mzitamke vizuri.
Bana, kwanza washike simu sasa hivi kama wanatusikia hapo.
Shikeni simu sasa. Shika smartphone yako sasa hivi.
Na hapo unaweza ukanifuata Mandojo hapo, unaandika Mandojo Official. Mandojo Official ile ile. Ukiingia hapo utapata details zote na mambo yetu yote mengi, kwa sababu kuna vitu vingi mule ndani. Kwa hiyo ingia Mandojo Official, ni follow hapo Instagram Mandojo Official.
Yeah. Official. Domo.
Kama kawaida, so poor. Huyu ni Domo, the big Domo himself, Domokaya Ferro. Mimi account yangu ya Instagram ni Domokaya TZ. Unajua zamani kwa watu wakiingia kusearch labda Domokaya, Anakutana na Domokaya karibia sijui ngapi.
Bana bwana.
Sasa kwa nini wanatokeaga wapi wale? Mbona majina haya yapo mengi bado mtu.
Afu wale bwana wewe hatari.
Sasa wale follow Domokaya TZ ndo account yangu ya Instagram ambayo mimi natumia mwenyewe.
Wamekutana kama fulani.
Yeah.
Mimi na mimi hapa.
Yeah.
Umeelewa ile me myself and I.
Yeah.
Umeelewa?
Hivi ile
Domokaya TZ, Domokaya TZ, follow.
yeah. Hivi ile LFK Domokaya ile ni ndio nataka nijue sasa, nataka unitamkie alafu uniambie nini.
Baba. So elofike hapo umemungunya kwa sababu hujui maneno. Sasa pale kwa sababu je ndo tulikuwa tumekutana na huyu bwana kipindi hiyo tunaanza ndo nyimbo ya kwanza tunaanza kutunga pamoja kuimba pamoja. Jamaa anachapa gita, mimi nasema, "Ii jamaa huyu vipi huyu?"
Vipi huyu?
Unajua kawaida wanategemea kuona gita wanachapa watu wa kwaya, watu wa mabolingo ni. Sasa kijana kama huyu afu anafanya muziki ile ile tu unaona huyu vipi tena huyu? So ile ilikuwa ni kama tulifanya kama featuring kwa sababu kama unavyosikia ni Mandojo na Domokaya.
Yeah. Yeah.
Yes.
Na nadhani imebaki kuaga hivyo mpaka sasa.
Hivyo hivyo mpaka kesho.
Sasa ile sio LFK, ile nasema ni in F
In the field.
F
E A T nukta.
In futuring sasa.
Yeah, exactly jamani.
Ewa. Baba.
Wala miaka yote ile ndo kama tumesaruka leo.
Au ndo sawa na wengine wanasemaga Domokaya Feruzi.
Sasa
Afile kama Feruzi kule mwisho.
Sio Feruzi.
mwingine anasema ile ngoma mlimba na Feruzi, mimi najiuliza mbona hatujai kupiga bado ngoma na
Wengi wanasemaga Domokaya Feruzi. Nyimbo gani na Feruzi?
Ile Fero ni.
Feruzi? Fellow ni fellow is a fellow friend.
Ni fellow.
Ah, okay.
Yeah, na mimi ndio huwa natumia kama Domokaya fellow. Sababu mimi huwa ni rafiki mpaka na kuku labda tuseme.
Ah. Bana, it's a bless kuweza kufanya interview na moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao pia walijitahidi kuileta game kwenye ramani na kusababisha sasa hivi kuna wasanii wengi.
Baba.
Ukienda hata kwenye mashindano huko wapi siku kwenye mabongo sasa tunaona watu wabeba magita, ujue mule mule.
Mimi nikajiuliza
Kabisa kabisa.
Kuna dojo.
mbona hata uliongelee gita utake hata ngoma moja hata kipande.
We tustake mnaondokaje na mmekuja kwa wadogo zenu humu leo, mko nyumbani mnavimba, mko nyumbani kabisa.
Kabisa. Ili hapa.
Mnaachaje kutamba?
Aliko hapa.
Kwa kitu mvimbo sio mvimbo.
Mvimbo hapo, mko nyumbani kwa wadogo zenu kabisa.
Ili hapa.
Yaani hapo hilo cheche na hilo nani, hii ngoma nyingine mpya inaitwa nini?
Bigala.
Sasa ungependa kusikia hiyo au unataka usikie?
Bigala zitalia mpaka basi.
Sio usikie mawe tu.
Mtishi.
Sasa tupeni kwanza ladha kidogo.
Baba.
Twende kazi.
Knock knock.
Taswira mboni natoa picha, naona picha safi na za kutisha, au ni ndwela zokula, au ni Mola ameamua kunipa, nikilala usiku ninaota
Radi natoa taswira.
Ikiwa ni mapenzi ya Mungu, taswira mboni inatoa picha. Muona baba taifa kashika kichwa nasikitika, na mwana inua kifimbo kunaonyesha East Africa, na mwana ananisemesha sisikii sauti yake anajikata, na mwana mwanasiasa na wasiwasi ameongopa, na mwana trafiki kimlazimisha dereva kutoa rushwa, na mwana Juma Nature ufukweni, na muona Sinta, na muona Pididi analilia penzi la Jenifa, na muona Mwanga anatumikisha kazi za shamba, na muona mshamba analizwa na yule mjanja, hospitali akitoa lo wagonjwa, na muona mama Huruma anatoa loda Say ninatoa picha, naona picha safi na za kutisha, au ni ndwela zokula, au ni Mola ameamua kunipa, usiku
na muona Israeli kabla hajaombwa. Nikilala ninaota
mradi natoa
taswira. Ye baba, nyingine.
Baba.
Tuna nyingine tupate hata tatu hivi.
Kwani ukiongea unakuwa unatia intro.
Za wanzuko wenyu.
Awela Liana liana nili balila vilieku likuchemwali nani oh lila vilieku mjini
mwene dojo. maguta lidomokaya likonongo.
Usiponisikiliza
nielewa vipi
na nitaluza heshima tena unipi kuvaa pendeza waamini na dhiki, eti nkicheka wanadhani niko freshi, uko nilipotoka bara tupu mkosi, kumbe wanga ndono mixi so hadisi kasungula na fisi, hata safari imekuwa ndefu sifiki, ndicho kipindi namfahamu yupi rafiki yupi msaliti, azidi tukudisi anafinya sisi kiki kachalala fanya kununa vimba na upasuki damu fulu mziki kicha wanapiga ndefu hata bikiozon wanafitini natemwa nipe buti hawaliziki kunaona ndana suti wanalo nyeusi zisizong'ang'ajiki Mauti bado sifi.
naliana Mola na chuki tuna kiki wananifikiria
Yeah baba, tudondoshe la mwisho hapa tusikie yoyote ya mwisho.
Feel the track, feel the track, feel the track. Feel the track, feel the track. Hey, hey. Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea na kukumbukana na kulilia. Ni kweli ngependa we kunirudia. Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea na kukumbukana na kulilia.
Ni kweli ngependa kunirudia.
Hey. Say, dingi so vizuri hivyo, tazama verse nacheza, leta kiu ya fedha na ulisha tudekeza. Izike kipindi mheshimiwa serikalini, katibu wizara fedha migoto kimezani ofisini, fanya kazi na simu za fanya biashara kwa jumla, kwamba soma kodi shike moja unusu unachuna, sikwenda stendi mtoto wa jirani kukomaa sura, wengine wamekonda mfano ningekuwa vipi sugu nunda na sikuzifahamu tabu. Unajaribu kufikiria mke wa pili na kumfukuza babu, na hata tulipokueleza ukatujia moto juu. Watoto mkome, subiri wakati wenu sio kapita danda si rahisi kuvunja baraza, haibu kutufahamisha mpaka habari ilivyo. Sasa tulistushwa kidogo mazafe kwa pressure, haitambua mapema kitakatofuata ukata kujua sura pa kuificha, uliandamwa na vikwazo kwa mtu akilabu kilevi kupotezea mawazo, pombe inasaulisha maneno.
Nikupe nini uridhike?
San Man Dojo Hinefie Domokaya. Ha.
Nikupe nini sina,
Nikupe nini mama we, nikupe nini sina,
nikupe
nikupe nini mpenzi,
nikupe
nikupe nini ulizike, nikupe nikupe nini yani, nikupe nikupe baby,
ama nikupe moyo wangu
usumbue, nikupe nafsi yangu oh, nikupe vidani vya dhahabu baby, hamna shaka utapata,
ama ichukue, ama singependa uende kwa kule,
hamna shaka utapata,
singependa uende kwa kule,
ujue na kupenda penzi, kupenda, ujue na kupenda penzi, ujue na
ujue na
mapenzi kuvumilia
sio kuyumba, wachochea nguo wadai una mimba, jua mapema kweli ngachia kamba, nisubiri Mola ngenipa dembomba, ngempata kibibi au nyawasamba, kechagua tuishi tauna tuishi shamba, lakini ninge asala chia kamba, kwa
tukutane tena
jiji la Mandojo naomba mpenzi na
Sikusubiri kumwaga sela kipenzi uzame kwangu mswazi.
Hey.
Timba kizazi jeuli maitemelo likasi kazi.
Wo.
Kesi kukusibu kija kwanza zako juu skati. Shasofa zile bibia na kuita nasema staki.
Hey.
Mangapi nimekuseva takudundwa nusu kudanja. Nikikumbuka wanalia alafu natulizia. Sister kusifike kitabia pungufu naongea.
Awo.
Sikuwahi kumruhusu naomba laza hataki nikosea. Kanigadhabisha zaidi alipojieleza na mimba.
Hey.
Havipisha kitumbo nielewe ndani ana kuitunza ikwa noma kilichokera kunipa homa.
Wo.
Kankamulia maji ya machungwa
na kiu.
Koma.
Haya mwezi wa 10 wa 11 huo kwenye kona, wa 12 umetinga dai mwanangu unanuna.
Hey.
Sini kastukia nilikuwa nahudumia tambala na bado nimekolea sababu hizo. Nikupe nini ulizike, ni mkongoto au malazi? Sifanyi malipizi najifunza dabu mpenzi.
Yeah baba.
Mama.
Tupa banjo moja verse tatu,
Nine.
Ya, bwana, ilikuwa ni
piga
Tupiga kodi
vibe tu.
tuachie moja.
mbili tuachie moja.
Ya, ilikuwa ni vibe tu kutoka kwa Mandojo na Domokaya. Unajua back in the days ukipata nafasi ya kupata wale wasanii ambao ulikuwa ukiwashabikia mtu toka uko mdogo na mpaka sasa hivi unakuwa bado wapo, it's a bless. Unajua ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wale ambao wamekata tamaa, wengine wakasema da game ndo basi, wengine wakaingia kwenye madawa na vitu kama hizo, lakini mabro kama unavyoona wako cool, wako poa, alafu kila kitu kinaenda, au sio?
Yeah.
Tuna Digala alafu hapa tuna Cheche, au sio?
Hatari.
Yeah.
Sasa baada ya maswali mawili matatu, wadau wameomba tuzirudie hizi kwa sababu walivyoimba imba wamesahau Digala sasa hapa tayari
Kabisa. Nimeona.
Kabisa.
wamerudi nyuma. Sasa lazima tuwalete na hapa, au sio bana?
Kabisa.
Nataka kufahamu mpango wa video wa Digala na Cheche.
Video zinakuja kwa sababu kwa sasa hivi kama unavyojua.